Tunaendelea kuzungumza michezo. Mbele yangu hapa nipo na mzee Kadege. Mzee Kadege, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Uko sawa sawa?
Niko fresh kabisa sawa sawa.
Saa 7 ya mchana mnyama Simba ameshusha mtambo wa mabao. Ibrahim Doumbia msimu uliopita amemaliza na magoli yake 17.
Akiwa wapi? Akiwa wapi?
Mali kule.
Huo si msemo wao. Huo ndio msemo wao kila siku. Tunamshusha saa 7, tunamshusha Doumbia, tunamshusha Dani. Doumbia kwani mchezaji mzuri. Doumbia ni mchezaji wake akutana na wachezaji wazuri. Sasa kama kaenda Simba hamna kitu humo. Unaona? Yaani Doumbia hapo kabugi kama kaenda Simba. Kwa sababu nikwambie kwanza Simba hawajawahi kununua mchezaji. Nyinyi mwafuatilii Simba. Simba wanunui wachezaji. Simba hata yule Aula, yule si yule basi Agwaya, si yule beki wao Shauri, si nani yule, wale wote walikuja kwa mkopo na wote wameshaondoka. Huko Rwanda wamekwenda, ndio maana wamekwenda na wachezaji wengi wa majaribio. Kwa sababu wale wachezaji wale mwaka jana walikuja dirisha dogo, wote walikuja kwa mkopo na wameondoka. Ila kwambia ni lawama kwa Mangungu tu wanataka hawa. Yaani lawama kwa Mangungu mimi ninachokwambia. Itakuwa vile vile marefa abaya, sio yale asichezeshe, sio yale anacheza saa 8, sio sisi tutaki hivi, sio tuna, yaani vile vile tu. Kila mwaka itakuwa hivyo hivyo tu.
Huwaoni Simba wakiwa na msimu wa mafanikio msimu huu?
Nasema hivi hawatapata mafanikio hata siku moja. Yaani kwanza kwa kitendo kilichokifanya pale Jangwani siku ile, baada ya kuchukua kombe la Ndoto Cup lile kombe la ajabu ajabu lile la CRDB, wakaenda kunywa mimavi pale, wakaenda kuhalisha pale, chafua mazingira, manzi akawa anasumbua mpaka Wachina wanataka kukimbia, wanataka kuacha kujenga uwanja. Tutaruhusu wachukue kombe lingine hao? Sisi hatutakubali mamangu mzazi, mimi nakwambia hatutakubali. Tunachukua makombe yote wenyewe. Yaani kombe lote anachukua Simba sisi tupo na tunachukua wenyewe. Hata yule Rwanda ukifanya mchezo, atachukua timu nyingine, hawachukui Simba.
Tarehe 12 mnaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wanashusha vyuma kweli kweli na Young Africans, namna ambavyo mlivyosajili Simba wanajimwamba fai kwamba siku hiyo Young Africans hana chake.
Hivyo unatania Yanga eh? Wewe unatania Yanga? Eh? Utaona kwenye ngao ya jamii hapa. Mamangu mzazi mimi nakwambia utaona kwenye ngao ya jamii. Wao wanatamba. Wao wanatamba. Yanga iliweka bilioni 28 ya usajili. Imesajili wachezaji watano tu wa kimataifa ambao wamekwenda kuvunja mikataba kwenye timu kubwa barani Ulaya. Yanga wamekwenda kuvunja Ufaransa Lille, wameenda kuchukua mchezaji Lille, wameenda kuvunja mkataba. Wakatoka hapo wakaenda nani kule Italy, wameenda AC Milan kuvunja mkataba. Wakatoka hapo wakaenda Real Madrid wakavunja mkataba. Wakaenda hapo wakaenda, wewe nikwambie nini, wameenda Flamengo kuvunja mkataba. Wachezaji watano ambao wameenda kuvunja mkataba ambao wamechukua kombe la dunia. Ndio maana Yanga amekaa kimya, wamewatangaza wachezaji wa ndani tu. Hao ndani wenyewe kiboko, chuga mchezo.
Ha?
Yaani bila kwa jamani mwaka huu. Lakini yote wametaka wenyewe baada ya kwenda kunya pale Jangwani pale.
Yanga mnatamba na Chuga.
Chuga kiboko atumia mguu wa kushoto kama nilivyokuambiaga Okero. Okero nilikwambieni mimi. Nikakwambia huyo Okero akishaingia kwenye mfumo huyu, watu watalia. Acha afanye mambo hapa. Kila mtu anasema Okero, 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 Okero. Sasa hivi kaja Chuga sasa. Na watu atumia mguu wa kushoto. Azikika rudi shemeji. We bwana we.
Ha?
Unaambiwa ukaenda kwenye mazoezi ya Yanga sasa hivi, mama yangu mzazi wewe haki ya Mungu mtume unakata tamaa. Wenzako unajua mashabiki wa Simba waelewi. Wao ndio wanaitaka mechi ya ngao ya jamii. Lakini viongozi na mashabiki wanachama wenyewe, kwa sababu Simba hawana wanachama, wanachama sio 28 wale. Sawa, kwa sababu hawatoki kadi za wanachama. Mangungu kiboko alisema kabisa sitoi kadi ya wanachama, Simba atanisumbua na mimi sitoki kwenye uongozi hapa mpaka nakufa. Kwa Mangungu nimemuelewa sana. Hakuna kumtoa Mangungu kwanza. Kwa hiyo Mangungu anajua kwamba Yanga ikoje, usajili uliofanya mwaka huu.
Ndio.
Anajua balaa lake. Umeona bwana? Na ndio maana unaona kimya Yanga watangazi.
Ndio.
Wanakutangazia kina Chuga, kina nani wachezaji wa ndani. Lakini nakupa kama siri, usajili ufanyika Yanga wa ajabu haujawahi kutokea toka Yanga ianzishwe mwaka 1965. Haujawahi kutokea usajili huo. Mamangu mzazi mimi nakwambia.
Usajili unaenda kuwalipa moja kwa moja.
Nakwambia hivi anapokuja mtu anaingia kwenye mfumo hakuna majaribio. Yaani hakuja sio mpaka acheze mechi mbili tatu sio aingie kwenye mfumo hakuna. Kwa sababu mtu anatoka Roma. Mtu anatoka Lille Ufaransa. Leo akuja hapa afanye majaribio wewe kweli?
Kuna tetesi kwamba kuna mshambuliaji kutokea pale Afrika Kusini Justice kutokea katika klabu ya Chippa tayari ameshasajiliwa na Young Africans.
Mama yangu wewe. Hebu nakwambia hivi wewe mbona unatoa siri? Mimi sikutaka kusema yote, huyo mtu hatari. Huyo alikuwa anagombea na timu kama tano hivi za barani Ulaya. Lakini akasema ngoja nianzie Yanga kama Shabani Nonda, ngoja nianzie Yanga afu nikaenda Ulaya naenda kutamba tu. Kwa dogo kaja yuko pale. Nimekwambia hivi bwana we. Jamani jamani jamani. Na Aziz Ki kasema mimi niliondoka Yanga bila kuipa ligi ya mabingwa hapa, nimeondoka bila kutoa Yanga haijachukua ligi ya mabingwa na maana nimerudi. Mwakani mwaka huu na kwamba ligi inavyoanza hivi. Sisi hatulili si na Simba, si na ya, si na Namungo, si na nani, si na nani, si Azam, hizo timu zote ndogo, si na dili ligi ya mabingwa sasa kutoka Bato na Wydad Casablanca, si na nani na nani na Mamelodi Sundowns, ndio timu ambazo tunataka tukashinda nazo. Na ndio maana tufanye usajili mkubwa huu. Wao usajili wote kwa sababu ucheza na Simba. Simba si hata tukicheza na kina Faidi Musa hatuwezi. Sisi tumechukua kombe hili mara tano mpaka sasa hivi, mara tano mfululizo.
Focus ya Young Africans ni kufanya vizuri kimataifa msimu huu.
Bas. Bas. Bato na Mamelodi.
Bato na Casablanca, bato na Tunisia nani wale sijui. Ndio bato letu sisi. Lakini ligi ya ndani Simba na wenzie. Ah, jamani. Nimekwambia Simba hatachukua kombe. Nimesema, jibu sio nisemeje sijui, sio nisemeje.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanakwambia wao kimataifa ndo wakali wa hizo kazi.
Mama yangu we.
Young Africans
Unajua wanaongelea miaka 4 ya Wawa, Pascal Wawa. Unafuata pata kikosi kama kile. Subu tu anakipata wapi? Hamna. Wanakipata wapi kikosi kama kile? Wachezaji wako Simba sasa nimekwambia wote walikuja dirisha dogo walikuwa mkopo, wote wameondoka. Mamelodi wamechukua wachezaji wao. Yule Loshida kidogo, Shilokitaki, Shilokishaki beki yule. Kwanza nilimshangaa yule. Alikuja hata kama mkopo unakujaje Simba? Beki mzuri kama yule anajua kutuliza timu, anapandisha timu, anajua kwa wakati gani. Ndio mpaka na makwambia vikapanda ndege kule Rwanda, kumbe hata ufuatilie vyombo vya habari wewe.
Jean Deloki ipo na kikosi chake Kadege.
Mamelodi imekasirika kwa alikuwa washamuuza kabisa na hela wamechukua. Washachukua na hela, yani kapanda ndege kule kule hayupo.
Lusheni anakuumiza kichwa Kadege.
Nimekwambia hayupo. Mamelodi washamuuza barani Ulaya. Simba walisema wana milioni 28, wakaambiwa we wamechukua bilioni 0.3. Beki wao wamemuondoa. Kumbe yeye alikuja hapa alikuwa na majeruhi, kwa alikuja kucheza fitness. Kwanza mimi nilishangaa mchezaji kama sio kucheza Simba. Yaani nilishangaa kweli yani. Basi kaondoka bwana mchezaji. Na ningejua kama mchezaji yule kwamba mkopo, mimi ningemlazimisha engineer yule beki aje Yanga. Mimi nimesikitika sana.
Ha?
Ah! Beki ana akili yule. Japo Tanzania tuna bahati moja. Toka miaka hiyo tunakuwa na mabeki wazuri sana, makipa wazuri sana. Yaani kwenye timu ukiwa na mabeki wa Kitanzania unakuwa huna shida. Kwa mfano kama unavyoona kina Bakari Nonda, kina Jix Jobo wanavyocheza pale nyuma. Safi kabisa kama kimataifa tu. Huwa mara nyingi nyuma tunakuwa vizuri. Hata kipindi hicho anacheza kina George Masatu Magere, kina Pawasa, Boniface Pawassa, Said Mwamba Kizota, ni mabeki wazuri walikuwa. Ila mbele sasa kwenye umaliziaji mara nyingi wa Tanzania wanakuwa hawana utulivu. Ndio maana tunaita wageni wengi.
Ndio.
Kwa hilo ninashukuru. Na wageni tuleta safari hii, mimi nakwambia mama yangu, mzazi mtu akifungwa goli 5 6. Jamani mtaona kwenye ngao jamii, mimi sisemi. Na tumerudi kwenye uwanja wetu wa Uhuru. Huu uwanja wa Uhuru nikwambieni nyinyi story hamwijui. Uwanja wa Uhuru, uwanja wa wananchi, uwanja wa Yanga. Tumerudi nyumbani hapo. Tunabadilisha nguo kokote kule. So nasemaga oh, nyumba nyeupe, nyumba nyeupe, nyumba nyeupe. Sasa hivi ninaingia jeshini, kwenye jeshi ile kikosi cha usafirishaji, tunakwenda kubadilisha mule. Sisi wananchi. Sisi wananchi popote tunabadilisha nguo tu. Hatupangiwi sisi. Hizo fani zao shilingi milioni 30. Watupige tena mara 10 lakini tuchukue ubingwa tu. Kwa sababu kama tukuchukua ubingwa, Simba akichukua ubingwa, sisi hatulali kama ulivyoona manzi pale Jangwani. Wakanyakanya pale kuna msikiti kote kavurugu tu pale. Wao kutokea mimavi sisi pale. Mtu anakunywa mimavi kilo 8, mtu mmoja anakula mimavi. Kweli jamaa, wale walikula nini kwanza mimi nashangaa. Mimi nimekuta mavi nikajua labda amekunywa tembo.
Kadege, wekundu wa Msimbazi Simba wanashiriki ile michuano ya Kagame Cup.
Nasema hivi, japo sisi hatujaenda kushiriki. Sisi hatujakwenda huko. Kwa sababu tuna mpango wetu kila bingwa sisi. Hatuna haraka. Wachezaji wanataka tuende fitness, twende kila bingwa. Wao wamekwenda kule, hawachukui kombe kwa sababu hata kichukua kombe lile wana tabia moja. Wanaweza kachukua kombe lile wakaja kunya Jangwani. Ndio tabia zao. Wamefunga Azam wanaenda kunya Jangwani. Tena Azam wenyewe wamejifunga wenyewe. Mimi nashangaa Azam walikuwa wanalialia na tuna ligi, tuna ligi, tunakwenda Zanzibar. Si mmejifunga wenyewe mnakwenda Zanzibar kufanya nini? Maana vitu vingine tuseme ukweli bwana. Wao walijifunga wenyewe, wanamlilia nani? Mimi mwenyewe nilichukia ile kauli ile. Basi fujo mliofanywa sisi manzi kibao mpaka msikitini pale Jangwani pale watu wakuswali pale manzi tupu. Mtu anakunya mavi kama tembo kilo 8, mtu mmoja huyo. Sio alikwenda kuzoa kwenye mavi amekuja kumwaga pale, mimi hata sielewi. Unakunyaje mavi kama ile? Swali limetuma lile na ndio maana tukapiga bomu pale. Bahati yao ameomba msamaha. Mamangu leo ameomba msamaha. Bila kuomba msamaha. Hey, hey. Ilikuwa balaa ile.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea katika sikukuu yao tarehe 8 mwezi wa 8, uwanja wa Uhuru. Uwanja ambao wote mmeutumia ama mnaenda kuutumia kama uwanja wenu wa nyumbani.
Kwanza watakimbia ujue. Watacheza mechi zao hizi mbili tu. Tayari tunaona sisi tunawahujumu, si Yanga anafanyaje? Si mara timu watarudi koko. Wala watatukimbia ndo zao. Wale wameshasema na wanacheza pamoja na sisi pale, kila watakimbia na kuhakikisha mimi nitakuja kuniambia mama yangu vile atakuja kuniambia. Hiyo moja. Pili, kwenye sherehe yao waalike timu yoyote hapa duniani wanafungwa wao. Wanafungwa wao, hiyo sherehe inaharibika mimi nakwambia. Wewe si upo kwa kikosi kile? Kwa usajili unaofanya hela wao anataka wachezaji mikopo. Yaani wachezaji wenyewe pale tu mikopo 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 tu. Yaani pale hapa leo sajiliwa pale Kihalali pale sajiliwa pale nikapombe tu timu nzima mikopo ile. Timu wachezaji wote wa mikopo ndio wachezaji wanaondoka, kila mchezaji anaondoka tu. Hivyo kuna timu mule nyie. Kuna kipindi miezi mitatu wachezaji hawajapokea mshahara. Miezi mitatu watu hawajapokea mshahara kina Aula wale. Wakawa wanalialia tu. Kambini kwao wanakula mpaka kande.
Simba hivi sasa inaogopesha.
Simba waogopeshe? Simba muogope nani? Na yaani wewe Yanga inaweza kuogopa Simba. Mimi nimekwambia hivi, Yanga haina mpinzani hapa Tanzania.
Hao Simba wanaifanya wapinzani wao. Sisi wapinzani wao hawatuwezi. Kwanza wale wabaya wetu. Kwa sababu kama wapinzani, kwani wakatokea mimavi pale Jangwani siku ile? Au nyinyi mnaona raha ile? Alafu mimi nashangaa waneki si watu wa usafi si mabwana afya wako wapi? Ha? Jamani, jamani. Yaani tena sisi tujifanye kosa tena, yani Simba tena achukue kombe katika nchi hii. Ile karibu mazingira pale Jangwani, hatutakubali. Mnakwambia tunachukua makombe yote wenyewe. Yote hata iko ya 10 nachukua wenyewe.
Shukrani sana Kadege.
Mimi nashukuru, lakini Yanga bingwa. Yanga amesajili jamani. Yanga amesajili jamani. Jamani engineer kasajili. Jamani GSM jamaa kafanya mambo. Zambi za GSM zote akifa nipate mimi mzee Kadege, GSM aende peponi kwa laana yetu sisi. Nyie vipi? GSM hana zambi kwanza nikwambie. Tajiri hana maneno mengi, anakuambia tu Yanga bingwa basi kamaliza. Na kweli Yanga anakuwa bingwa tu.
Dirisha lililopita usajili wa dirisha kubwa mlifeli.
Tulifeli wakati Yanga bingwa. Ukisikia timu yote ukitoka nje ikija hapa Tanzania, atakuuliza wewe mwandishi wa habari. Wewe unaitwa Mwanaisha sijui. Bingwa hapa Tanzania nani? Wewe usije ukabugi. Sema Yanga ndo bingwa hapa Tanzania. Makombe mengine yote makombe hayajulikani hayo na CAF na FIFA hayo. Yaani unapotoka tunapokuja kucheza kia bingwa hapa, Wydad anakuja hapa. Tunakuja kucheza na bingwa Yanga, hamna timu nyingine. Wewe umeelewa sijui? Na tutaendelea kuwa mabingwa mpaka 2050 huko. Kwa sababu nimegundua akichukua hata vikombe vidogo vidogo wanakwenda kuharibu mazingira pale Jangwani.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru lakini Yanga bingwa.
Asante sana.